Ndugu waandishi, ndugu wa Tanzania, napenda kuamkia kwa maamkizi bora, maamkizi ya amani. Niseme kwa Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili niseme amani ya Mola iwe juu yenu. Leo napenda kutumia fursa hii kama mwenyekiti wa yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yaliyofanyika majuzi tu tarehe 25 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2021. Nataka nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kwa nini namshukuru Mwenyezi Mungu? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio Mola wetu, ndio muumba wetu, ndio kila kitu chetu katika maisha yetu, na bila ya yeye tusingeweza kufika hapa tulipofika. Lakini hata ile shughuli kubwa ambayo tunaifanya kila mwaka, ambapo mwaka huu ni mwaka wa 21, tusingeweza kufanya chochote bila ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Na kwa nini naishukuru serikali? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ni serikali ya kupigiwa mfano duniani. Ni serikali inayoheshimu dini, ni serikali inayoheshimu watu wenye dini, ingawa yenyewe inasema haina dini. Mashindano haya baada ya Mwenyezi Mungu, serikali ina mchango mkubwa sana. Na mchango wa kwanza wa serikali ni kuwapa washiriki wetu 21 kutoka nchi 21 kuwapa ruhusa na vibali vya kuingia ndani ya nchi yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na kupitia Idara ya Uhamiaji. Serikali laiti ingelisema hakuna kuingia, mashindano pia singeliweza kufanyika. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru wizara husika pamoja na uongozi mzima wa uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa kutupa ushirikiano uliotukuka, ushirikiano mzuri kabisa kila mwaka. Hakika nchi hii imebarikiwa na itaendelea kubarikiwa muda wa kuwa nchi inamwenzi Mwenyezi Mungu na kuenzi matukufu ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoa shukrani hizo, naomba sasa nitumie fursa hii kuwashukuru Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa nini niwashukuru Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla? Mashindano ya mwaka huu, mimi kama mwenyekiti naomba niseme kwa herufi moja, yalikuwa ni mashindano magumu sana, hasa upande wangu na upande wa kamati yangu kuu. Kwa nini? Mashindano yalipokaribia tu, dunia imetangaza kuna kimbunga kinaitwa Jobo, na tukatishwa kweli kweli, kana kwamba hii Jobo inaletwa na wanadamu na wataalamu wa sayansi. Wakaweka mpaka tarehe husika, tarehe 25 Jumapili, watu wasitoke majumbani, kimbunga cha hatari, mkwara mwingi sana, na kuambia Watanzania wajifungie ndani na hivi na vile. Lakini kila saa zinaposogea kwa visomo ambavyo nasi tulivianza siku tatu mfululizo, na mara ya mwisho tukahitimisha tarehe 24 usiku wa manane kuamkia 25 ndani ya uwanja wa Taifa, tukamwambia Mwenyezi Mungu, wataalamu watu wa science, wewe ndio umewapa elimu ya kujua kipi ni kipi, lakini hawana uwezo wa kutuma kimbunga wala upepo mkali wala mvua wala kuleta jua. Vyote hivyo viko chini ya milki yako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, waonyeshe walimwengu na wanasayansi ya kuwa wao lao ni kuotea na kutabiri tu, lakini mtendaji hasa ni wewe. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurahamu, ametenda kweli kweli. Dunia mpaka sasa inashangaza, na mimi kama mwenyekiti napokea simu mpaka kutoka katika channel na TV mbalimbali za kimataifa, wakishangaa ya kuwa imekuwaje nyinyi Watanzania. Watanzania, naomba niwapigie saluti. Watanzania, Mungu awabariki sana. Mnaiambia dunia kwamba nyinyi mna dini. Uwanja umejaa kama kawaida. Mwanzoni kwenye majira ya saa 2 saa 3 kulikuwa na hofu ya hapa na pale, baada ya vinyunyu fulani kutokea. Baadhi ya Watanzania, kwa sababu tuna akili nyingi, tukasema oho, Jobo huyo, manyunyu haya yanakuja. Lakini muda kila unapokwenda Jobo imepeperuka, inasemekana imeenda huko Msumbiji, na Watanzania wamejaa. Ingawa mamlaka ya hewa nayo ilitoa tahadhari fulani, Watanzania hawakuogopa, walisema tunakwenda kufa uwanja wa Taifa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kitabu cha Mungu. Na mimi na hakika siku zote uwanja ule haujazwi na Waislamu peke yao, Waislamu na wasio Waislamu, Watanzania wote kwa ujumla. Hakika mnaishangaza ulimwengu. Kuna channel moja ya Kiarabu kubwa duniani inaitwa Al Jazeera, inanitafuta na inasema hivi hivi, nyinyi kwenu hamna corona? Nikawaambia tukio lile ndo jawabu. Hivi Jobo ilikuwaje? Tukaambia Jobo tukio lile. Kila jambo nawarejesha kwa tukio. Ndugu zangu wa Tanzania, hongereni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Mimi leo nikisema kila mmoja wenu nimlipe, uwezo huo wa kumlipa kila mmoja wenu sina, isipokuwa na kuombeni kwa Mwenyezi Mungu akulipeni, akupeni imani, awafanyie wepesi mambo yenu, na awape kila la kheri, awalinde na kila shari, na awapambe kwa afya njema, ili kila mwaka tuwe pamoja katika shughuli hii adhimu na adimu sana. Mwisho, kama mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii niwaombe pia Watanzania radhi kwa namna moja ama nyingine, endapo kama watakuwa wamekwazika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mchuano wa mwaka huu ulikuwa ni mkali sana kiasi ambacho kuna kijana kutoka nchini Uganda, kijana maarufu Kabito, mwenye ulemavu wa ngozi, lakini macho yake pia hayaoni vizuri na masikio hayasikii vizuri. Kijana huyu aliweza kuamsha uwanja mzima, utadhani ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, kumbe ni mashindano ya Qur'ani tukufu. Kijana huyu aliwagusa Watanzania wengi. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia waandishi wa habari walikuwa wakilia kwa sababu ya kijana yule. Na nilipomaliza shughuli, kwa sababu nilikuwa siko makini sana na usomaji wa vijana, nilikuwa bize na maandalizi na kuziba mianya na mapengo ya hapa na pale. Baadaye niliporudi nyumbani nikapitia YouTube na television mbalimbali, nikaona kilichotokea. Na nilipata kusikia uwanja uliposimama, Kabito alipopigiwa makofi, lakini hatimaye baada ya matokeo kutoka, jaji kiongozi na wenzake ambao ni majaji wa kimataifa, binafsi ninawaamini, sina sababu ya kutowaamini kwa sababu ni majaji wa kimataifa na wao ndio majaji wa mashindano yote nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Walipotangaza mshindi wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili, wa Tanzania wakasema yes, wa kwanza ni Kabito. Anakuja kutangazwa wa kwanza kutoka Niger. Kwa mara ya kwanza nashuhudia watu hawajashangilia ushindi wa mshindi wa kwanza na wamekasirika na wameondoka. Mimi najua kilichowafanya Watanzania wajisikie vibaya ni huruma. Watanzania tuna huruma sana. Watanzania tuna ukarimu sana. Kila atakayekuja Tanzania hilo analisema, lakini Watanzania tuna upendo sana. Tulipomwona Kabito peke yake ndo mtu pekee mwenye ulemavu wa macho, haoni, ulemavu wa ngozi, haoni vizuri, hasikii vizuri, ana sauti nzuri, amesoma vizuri Qur'an tukufu, kuhifadhi kwake, kukrem kwake kuko vizuri, lakini vipi ashindwe, hajaingia katika top 5 wakati hajawahi kugongewa? Tulisahau ya kuwa Watanzania haya mambo yana utaalamu, na Qur'ani tukufu majaji wanapojaji hawazingatii sauti peke yake na ile hifdhi, kuhifadhi, kukrem. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna ule usomaji, kuna vibwagizo, kuna kuanza aya na kuna kumalizia aya. Qur'ani ni elimu pana sana. Kwa hiyo majaji wetu wamechukua, wameenda kitaalam. Laiti majaji wangelikuwa si waadilifu, basi wangelimpa Kabito kuwa mshindi wa kwanza. Majaji wangefata mtazamo na wangefata hisia za watu wote, lakini majaji wakastiki kwenye taratibu na kanuni zao, na ndio maana wakatoa matokeo kama ambavyo walivyojaliwa wao.
na alivyowawafikisha Mwenyezi Mungu. Na laiti wangepindisha majaji wa duniani, mashindano haya yalishuhudiliwa duniani kote, wangewatoa maana, wangesema kule hakuna mashindano Tanzania, ingawa ni mashindano makubwa zaidi. Kwa nini? Majaji hawako fair sana, na majaji wana huruma na wanapendelea. Huruma zipo, lakini sio katika mambo ya Mwenyezi Mungu kama hayo. Haki sawa kwa wote na sheria ni msumeno, ndugu zangu. Lakini na mimi kama Mtanzania, baada ya kusikiliza sauti nyingi za watu katika WhatsApp, message nyingi, vilio vingi vya watu, kwa kweli na mimi nimejisikia, nimejikuta na mimi natokwa na machozi. Nilichofanya ndugu zangu, tarehe 25 ile ile saa 3 usiku nilikwenda hotelini alipo mshiriki wa Uganda Kabito, na akiwa na jaji kutoka Uganda na jaji kutoka Kenya. Nimekaa nao nikajaribu kufanya nao press kidogo, nikaweza kuwahoji, nikaweza kupata mawazo yao, kwa sababu walikuwa wanaondoka usiku ule ule. Wakanipa ya kwao na wakaniambia wameridhika na matokeo, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na Kabito nikamuuliza, akasema nilitegemea kuwa katika top 3, lakini nimeridhika na Mungu alivyopanga kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Ndugu wa Tanzania, kwa niaba yenu, tarehe 25 saa 3 usiku kuamkia tarehe 26, ndani ya hoteli waliofikia Kabito nilimpa kifutio machozi shilingi dola 500, dola 500 za Kimarekani ambazo sawa na 1,300,000 takriban. Mwalimu wake pia nikampa dola 100 kwa niaba ya taasisi. Lakini siku ya pili tarehe 26 ambapo ilikuwa ni Karume Muungano, sikukuu ya Muungano, siku ya Jumatatu, sikukuu ya Muungano, niliwaita ofisini katika kuagana nao na kuomba watusamehe kwa mapungufu yetu na kuwafahamisha msemo wa Kitanzania, kizuri hakikosi kasoro, na nikawaomba ushauri wao watupe zile challenge walizoona mapungufu yetu. Wameniandikia kila mmoja kipi tuboreshe, kipi tuondoe, lakini wanasema tumetupa asilimia nyingi sana kwa ubora wa mashindano yetu, na wote wanasema wameshiriki mashindano mbalimbali duniani hawajapatapo kuona mashindano mazuri yaliyopangika kama mashindano yetu. Mwisho pia washiriki wote niliwapa certificate ya ushiriki na kila mmoja nimempa dola 300. Na Kabito pia kama mshiriki nikamwita tena nikampa dola 300. Kwa kuchukua 500 za Jumapili saa 3 usiku na 500 ya Jumatatu saa 4 asubuhi, jumla ana dola 800. Lakini kuna dada yetu mmoja mpenda kheri, tukiwa hotelini nilipomaliza kuzungumza nao alifika pale hotelini, hata nikashangaa alijuaje kama umefikia katika hoteli hiyo. Mimi huwa naficha wageni wangu wanafikia katika hoteli gani kwa sababu mbalimbali, lakini cha kushangaza dada alijua, alifika pale naye anatokwa na machozi, anasema naomba nimpe Kabito dola 200. Kwa hiyo 800 tulizotoa sisi upande wa taasisi Al-Hikma na 200 za yule dada, Kabito ameondoka na dola 1000 sawa na milioni 2 takriban na laki 3. Ina maana mshindi wa tano wa mwisho tulimpa milioni 3 za Kitanzania. Kabito ambaye hakuingia katika top 5 ameondoka na milioni 2 na laki 3 za Kitanzania. Na hii ni kwa sababu ya hali yake, upole wake na ile huruma ya Watanzania. Shehe, usimuache akaondoka mkono mtupu. Shehe, wewe ni mtu wa Qur'ani. Shekhe, wewe ni msimamizi wa mashindano haya. Kuna mmoja akaniambia kama una hela ya kumpa nakuja mimi nimpe hela. Nikaona tulieni Watanzania, nitakuwakilisheni tena kama ninavyowakilisha kuandaa mashindano haya. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mimi najua upendo wetu, huruma yetu na zile hisia zetu ndio zimetupelekea kufikia pale tulipofikia, kujisikia vibaya na wengine kulia, lakini mimi nimewafuta machozi nyinyi nyote pamoja na Kabito. Niseme ya kuwa pale ambapo tumekosea basi mapungufu ni ya kwetu sisi binadamu, na pale tulipopatia basi yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunakuombeni radhi kwa usumbufu ambao tumewapatia, na tunaomba mtuamini, Na kwamba haya mashindano ni mashindano ya dini, mashindano ya Qur'ani, mashindano ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hatuna sababu sisi ya kufanya uchakachuaji na khiana katika mashindano kama haya, na ndio maana sintofahamu kama hizi hazijawahi kutokea ila mwaka huu, ikiwa ni mwaka wa 21. Kwa pamoja tena tukutane mwakani, na tumezingatia ushauri mbalimbali mliotupa, umri wa watoto, wengine miaka 13, mwingine miaka 25, ingawa sisi polisi yetu umri wa mtoto usizidi miaka 25. Kwa hiyo akija mtu ana miaka 5 kahifadhi msafi mzima atashiriki. Lakini Watanzania wanasema che liangalie hilo mdogo miaka 5 na 25. Nimelichukua Tanzania na nalifanyia kazi, na kuombeni mtunge mkono na mtuombee dua. Mashindano haya ni baraka kwa nchi hii, na ndio maana kufanyika kwa mashindano haya kimbunga cha Jobo na ushobo wake uko baharini huko tumeikimbiza. Kwa hiyo Watanzania, mashindano kama haya ni kheri kwa baraka. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, yaendelea kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na janga la corona, kutokana na janga la kimbunga, kutokana na janga la Jobo na kutokana na majanga mbalimbali. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.